Wote utegemee watu wakutambulishe. Kuna wakati ambao unategemewa ujitambulishe kwamba upo, unaishi huku duniani. Namkumbuka Yusufu, tutamwangalia. Moja ya watu ambao walijitambulisha vizuri ni Yusufu. Yusufu yuko jela, anamwambia yule mtu, nimekupa tafsiri ya hii ndoto, wewe utakapoenda huko nje ukikutana na Farao, mwambie huku jela kuna mtu, unikumbuke. Ndivyo Yusufu. Na maandiko anasema yule mtu alipotoka nje, alipoenda kula akamsahau. Lakini Mungu ni Mungu ashikaye maagano. Ulipofika wakati akamkumbuka. Akasema kuna mtu nilimwacha jela, tena aliniambia nikitoka nje nije nikwambie kwamba huyu ni Mwebrania alionewa. Mungu wetu na atukuzwe, jina lake na lihimidiwe. Anasema jitahidi, pambania, maanisha, expose kile ulicho nacho, uwe na lengo. Kile ulicho nacho, umepewa nini wewe? Huwa naongea na vijana, naambia vijana unajiexpose vibaya kabisa, unajiexpose vibaya. Ni kwamba unavyojiexpose vibaya kwenye soko la watu makini, unapoteza thamani kabisa. Kwenye soko unapoteza thamani. Naambiaga vijana waziwazi haya, na wakati mwingine nakaa nao na kwenye semina, kwenye makongamano, na wengine nakaa nao ofisini hapo. Mmoja nikamweleza, alafu akaanza kubadilika kubadilika. Siku moja nikamtumia message ya kumpongeza. Nikaambia okay, nakuona sasa unaenda vizuri. Akaniambia da, akaniambia dadi, umekuwa mkali lakini umenichonga. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia dadi, umekuwa mkali lakini umenichonga. Nielewa? Nikamwambia no, nafanya hivi kwa sababu nakupenda. Nakupenda my daughter. Huwezi kufiti kwenye soko la maana kwa style unayoishi. Nielewa? Utafiti kwenye masoko yale ya ajabu ajabu ya. Kuna masoko ambayo ukienda tu, yani ukianza kuingia sokoni unaandaa hata nguo ya kwenda nayo, unaangalia nimevaa nguo gani, unaenda sokoni. Nielewa? Huwezi kutoka hapo kaenda wewe kwenye, maana hata unapokanyaga tunaangalia nikanyage wapi huko sokoni. Alafu kuna masoko ambayo unaingia umepiga tai. Naelewa? Unaingia umepiga tai, unaingia sokoni.